Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia Wizara ya Maji hoja ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijatiririka na hoja mchango wangu, nimshukuru Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbarara, naibu wake Mheshimiwa Aweso kijana wangu kwa kazi ambayo wanaifanya, tunaiona ni si wa mwizi wa fadhila, wanafanya kazi usiku na mchana, tunaona wanakimbizana. Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwatia nguvu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mbunge ninayetoka mkoa wa Kagera, lazima nimsifie. Mimi ninatoka mkoa wa Kagera, ni kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kagera tuna majimbo mengi ambayo yanapakana na Ziwa Victoria. Mheshimiwa, Ziwa Victoria tuna wilaya nyingi ambazo zina upungufu wa maji. Kwa mfano wilaya ya Bukoba vijijini, wilaya ya Muleba kaskazini na kusini, wilaya ya Misenyi, kuna baadhi ya kata ambazo zina matatizo ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi ambacho tunaelekea kipindi cha kiangazi, mito inakauka, wanawake wanapata shida kubwa sana ya kupata maji. Pamoja na kwamba Ziwa Victoria liko sehemu nyingi sana, limetambaa mkoa wa Kagera, lakini kijiografia tuko juu ya Ziwa Victoria, kata zingine ziko juu ya Victoria. Niombe serikali iwasaidie wananchi wa Kagera ambao wako juu ya milima waweze kuwapatia maji safi na salama. Kitu kingine, ninaomba serikali iweke mkazo wananchi ambao wanalima kwenye vyanzo vya mito, wanaokata miti ovyo ovyo na kuchoma miti wakatazwe kabisa kabisa, wasifanye vitu hivyo. Ndivyo vinavyopelekea tukakosa maji kwa wingi. Zamani mito ilikuwa inatiririsha maji vizuri, lakini sasa hivi inakauka, ni kwa sababu ya matatizo hayo. Serikali iwekee mkazo jambo hilo kusudi waache kufanya nini? Kukata miti na kulima kwenye vyanzo vya mito. Kitu kingine, niombe serikali kwa wale ambao wamejaliwa kujenga nyumba ambazo zina mabati, ni vizuri wakakinga, wakavuna maji ya mvua, wajenge matanki ya saruji madogo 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 kwa watu wale ambao wanajiweza, ili maji yale ambayo yanapotea kwenye ardhi yaweze kuwasaidia wakati wa kiangazi. Litakuwa ni jambo zuri sana. Vile vile na maji yale ambayo yanapotelea kwenye ardhi, kama watu wangelikuwa wanayakinga, wanayavuna, mito mingine isingekuwa kipindi cha mvua isingekuwa inafurika, madaraja yanavunjika, huenda saa nyingine ingekuwa inasaidia na yenyewe hiyo kwa ajili ya kuyavuna. Kitu kingine niombe, kuna mradi wa wilaya ya Muleba, wilaya ya Karagwe. Huo mradi ulianza mwaka 2005 ndipo ulipozinduliwa mradi wa Rwakajunju. Mwaka 2010 upembuzi yakinifu ulikamilisha jambo hilo. Mwaka 2018 Mheshimiwa Rais alipokuja kufungua barabara ya Kyaka Bugene alisema kwamba bilioni 70 tayari zimeshatoka kwa wafadhili, huo mradi unapaswa ufanye nini? Uanzishwe. Mpaka leo hii ninaposema hakuna kitu ambacho kimesha. Mheshimiwa Waziri, ninaongea na wewe. Alisema kwamba huo mradi uanze, maana bilioni 70 tayari zimeshatoka kwa wafadhili India, lakini mpaka leo hii huo mradi haujaanzishwa.
Na wananchi wa Karagwe wanapata shida sana ya maji. Karagwe wana milima mirefu, wanawake wanafuata maji kwenye mabonde, wanapata shida sana. Mheshimiwa Waziri, naomba ukija ku wind up utuambie huo mradi unaanza lini, maana umekuwa mradi mradi ngonjera ngonjera, wananchi wa Karagwe wanawake wameota vipara, wanapata shida. Naomba unipe jibu ambalo liko sahihi, maana wamenituma nije nisemee hilo jambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ambalo nilitaka kusema ni kuhusu, yameniishia. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Kahigi kwa mchango wako mzuri.